Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yesu wetu apewe sifa sana. Ninakusalimu tena kupitia jina la Yesu, hili jina linalopita majina yote. Jioni ya leo nimeona nishare na wewe jambo dogo tu ambalo ninasikia msukumo ndani, Roho Mtakatifu akinishurutisha nishare na wewe. Sijui naongea na nani jioni ya leo, lakini naamini naongea na mtu mmoja ambaye amelia machozi, imefika wakati amechoka, moyo wake umeyeyuka, haoni tumaini tena. Nisikilize niseme na wewe jioni ya leo. Taka kuzungumza kwa habari za mwanamke yule aliyetokwa na damu miaka 12. Kwa Kiswahili cha kawaida yule mama alikuwa na kansa kwa muda wa miaka 12. Biblia inazungumza huyu mtu kwa sababu ya yale maumivu na mateso aliyokuwa anapitia. Ilifika wakati alikuwa anaeleza watu. Aliwaeleza waganga wa kienyeji, lakini hawakuelewa na hawakuweza kumsaidia. Alieleza madaktari, lakini hawakuweza kumsaidia. Ilifika wakati akasema, hebu niwaeleze watumishi wa Mungu. Akawaeleza watumishi wa Mungu, lakini Biblia inasema walimkataa na wakamuita ni najisi. Unaweza kujiuliza tu, Biblia inaposema alitokwa na damu miaka 12, maana yake shida yake haikuwa inaonekana kwa macho ya nyama. Ukitazama huwezi ukaona, sio kama mtu labda ambaye anaumwa labda ana kovu usoni au mguuni, ukimtazama unajua huyu mtu ana shida. Lakini ile shida ya yule mama ilikuwa ndani. Maana yake akivaa nguo huwezi kuelewa kama huyu mtu ana shida. Watu walielewa ana shida kwa sababu aliwaeleza kwamba ana shida fulani, kwa sababu alieleza yale mateso yake, kwa sababu alieleza ule msiba wake, watu ndo wakaelewa kwamba kumbe huyu anatokwa na damu. Haleluya! Nisikilize rafiki yangu nikwambie, katika shida ulio nayo, vile unavyosikia maumivu, vile unavyosikia uchungu ndani ya moyo wako, vile ambavyo umechoka, utakapoibeba ile shida kumpelekea mtu, hataibeba kama wewe unavyoibeba, hataumia kama wewe unavyoumia. Hawezi. Kwa nini? Kwa sababu ni mwanadamu. Kumbuka huyu mama aliwapelekea watumishi wa Mungu shida yake, akiamini wale wanaye Yesu ndani yao wanaweza wakamsaidia, wanaweza wakamwombea, wanaweza wakamtia moyo, wakasema Yesu yupo atakuponya, endelea kusimama, endelea kuamini. Lakini Biblia inasema walimkataa, wakamuita ni najisi. Kwa nini? Kwa sababu ni wanadamu, hawawezi kubeba maumivu yetu, hawawezi kubeba mateso yetu, hawawezi kubeba shida tulizo nazo, na wao wanazo za kwao. Hata kama wanatembea unawaona wanafurahi barabarani, lakini wanayo misiba ya kwao, wanayo mapito ya kwao, wanayo maumivu ya kwao, kwa sababu ni wanadamu. Lakini Biblia inasema siku moja yule mama akasikia habari za Yesu, kwamba Yesu yuko mahali kuna makutano wengi. Akasema, huyu Yesu nimekuwa namsikia kwamba anaponya, yeye ni Mungu wa wote wenye mwili duniani. Akachukua imani kule alikokuwa. Biblia inasema akajipenyeza. Haleluya! Yaani ule umati wa watu haukumzuia yeye kumtafuta Yesu. Zile kelele za watu hazikumzuia yeye kumtafuta Yesu, kwa sababu ya kuchoka na ule mzigo, kwa sababu ya kuchoka na yale mateso. Akasema leo nitajipenyeza. Naamini nikigusa tu pindo lake, sio nikimueleza Yesu, kwa sababu Yesu ananijua, anaelewa mateso nilionayo, anaelewa ule msiba nilio nao. Kwa hiyo nikigusa tu pindo lake nitapata uponyaji.
Biblia haizungumzi kwamba yule mama alifika akaanza kumwambia Yesu, mimi naumwa, mimi nateseka, mimi nina shida fulani. No, Biblia inasema alifika akagusa pindo la vazi la Yesu, msiba wake ukakoma. Yesu akasema, naona nguvu zimeniishia, kuna mtu amenishika. Kumbuke kwenye yale makutano kulikuwa na watu wengi, watu wengi sana, lakini yule mama alimgusa Yesu kwa namna ya tofauti. Alimgusa Yesu kwa namna ya pekee. Hebu mguse Yesu jioni ya leo. Umegusa watu wengi sana, umeeleza watu wengi sana msiba wako. Imefika wakati unadharaulika, huna heshima tena kwa sababu ya kueleza watu matatizo yako, kueleza watu shida ulizonazo. Hebu leo geuza mtazamo wako, mgeukie Yesu, mwambie Yesu, wewe ni kila kitu kwangu. Umebaki peke yako tu ambaye naweza kukueleza mambo yangu na ukanielewa. Nimeeleza watu wengi lakini hawajanielewa. Mweleze Yesu shida yako. Eleza Yesu mateso yako. Mweleze Yesu maumivu yako. Nataka niseme na wewe, hautabaki jinsi ulivyo. Yesu atakuponya. Yesu atakufuta machozi. Yesu atakutoa mahali ulipokwama. Ni peke yake tu anayeweza kukutoa mahali ulipo. Mwanadamu hawezi. Mchungaji wako hawezi. Askofu wako hawezi. Profeti wa kwako hawezi. Ila Yesu anaweza kukutoa kwenye msiba ulionao. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikubali kuyabeba maumivu yetu. Akapanda msalabani, akaacha mbingu, akaacha kiti cha enzi, akashuka duniani kwa ajili yako, akashuka duniani kwa ajili yangu, akakubali kufa kifo cha aibu. Nani mwanadamu angeweza? Nani mwanadamu angepanda msalabani kwa ajili yako? Hayupo. Hata mzazi wako asingeweza, rafiki yako kipenzi asingeweza, mme wako anayekupenda sana asingeweza. Lakini huyu Yesu, yeye ni wa pekee sana. Alikubali kupanda msalabani. Hata alipoambiwa kwamba utavuliwa nguo, maana alielezwa jinsi atakavyokufa kwa aibu, kwamba atachomwa mkuki, akasema niko tayari kwa ajili ya huyu mtoto wangu, acha niende. Utavuliwa nguo, akasema sio shida, kwa ajili ya huyu acha niende. Utachomwa mkuki, akasema wala hakuna shida, kwa ajili ya huyu mwanangu acha niende. Vile Yesu anatupenda sana. Yesu alitupenda sana. Yesu anatupenda sana. Hakuogopa kifo, hakujali mateso, hakujali fedheha, hakujali maumivu. Alichojali ni ule upendo ambao anakupenda, ni ule upendo ambao ananipenda. Hicho ndio Yesu alichoangalia. Kwa hiyo simama leo, pelekee Yesu shida yako, mweleze Yesu mateso yako, eleza Yesu maumivu yako. Acha kulia, anza kuamini kwamba Yesu atafanya jambo kwa ajili ya maisha yako. Nimeona nishare na wewe, naamini kuna mahali Mungu atakutoa. Mungu wangu akubariki sana, ninakupenda mno na ninakutakia wakati mwema sana. Asante sana.